Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Benson Mwanza, na hii leo tunataka tusome kifungu kimoja pale, mstari mmoja kwenye Biblia katika Timotheo wa pili sura ni ya pili mstari ni wa 15. Unasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari, ukitumia kwa uhalali neno la kweli. Jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari, ukitumia kwa uhalali neno la kweli. Mtendakazi asiyekuwa na aibu, mtendakazi asiyekuwa na haya, kwa sababu ametenda lililo njema. Ujumbe wa leo tunataka tuweze kuangalia kuhusiana na mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari. Kwa lugha ya Kiingereza anasema a workman that does not need to be ashamed. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametenda lililo njema mbele zake Mwenyezi Mungu kwa moyo wa kutaka, si wa kulazimishwa. Na ndio maana hapa Timotheo anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Njia moja ya kukubaliwa na Mungu, na sio njia moja, ile njia halali ya kukubaliwa na Mungu kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana neno linatuambia kwamba Yesu ndiye njia na hakuna yule atakayeenda kwa Baba pasipo kupitia kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia ya kwanza na ya kipekee. Njia ya pili, ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili Mungu akukubali, ni wewe kulitii neno lake. Na hii wiki kama umekuwa makini, kuna mstari ambao nimekuwa nikiurudia. Yesu Kristo akawaambia, kama utanipenda utazishika sheria zangu, utalitii neno langu, na Mungu Baba atakupenda, nasi tutakuja na kukaa ndani ama kujenga makao ndani yako. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Na mtu atajiuliza, nitajitahidi vipi? Na maana ili neno linalotumika hapa jitahidi ni kumaanisha si jambo rahisi, ni jambo ambalo linahitaji bidii yako kama mwanadamu. Na kama mwanadamu unahitaji kukubalika na Mungu, ujionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Njia moja, ukishakubaliwa na Mungu mambo yako yatakuwa sawa. Kuna jambo moja ambalo utakuwa nalo. Yesu Kristo alisema ukishatii hilo neno watakuja na wafanye makao ndani yako, kumaanisha utakuwa na vyote. Na hapa neno linatuambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Unajionyesha kwa kina nani? Unajionyesha kwa watu na ambao wanakuzingira. Unajionyesha kwa watu na ambao wako ni watu wa mataifa. Wanataka kumuona huyu Yesu ndani yako, wanataka kumuona huyu Mungu ndani yako. Maana wanasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Watu watasema huyu amekubaliwa na Mungu kwa sababu moja, mbili, tatu, kwa sababu vyote anavyovitenda vinaenda sawa, kwa sababu vyote anavyovitenda vinaenda kufanikiwa, kwa sababu yeye ni mtu mnyenyekevu, kwa sababu yeye analitenda neno lake Mwenyezi Mungu. Hakika huyu amekubalika na Mungu. Na utakubalika na Mungu wakati na ambapo unazishika sheria zake na unazitenda, unafanya vile neno lake linavyokuelekeza ukafanye. Kwa sababu gani? Pale watu ndio watakao kuona. Maana neno linatuambia kujionyesha, kumaanisha inaweza kuwa ni kwa wakuu wako, kumaanisha ni kwa wadogo wako, kumaanisha ni kwa watu wengi na ambao sasa ndio wataweza kusema kweli huyu amekubalika na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelishika neno lake na ukalitenda na ukazitenda sheria zake. Angalia pale anasema mtenda kazi asiye na sababu ya kutahadhari. Yaani mtenda kazi, mfanyi kazi wa Mungu na ambaye ana sababu ya kuona haya, ana sababu ya kuaibika, ana sababu ya kuwa ashamed. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi tunakuwa ashamed. Yesu akasema, iwapo utanionea haya mbele ya hawa watu, nami nitakuonea haya mbele ya babangu Mungu. Yaani kutokuwa na haya unapokuwa katika ili neno lake Mwenyezi Mungu, unapokuwa mfanyikazi wa Mungu.
Ni kulitenda neno lake na kuhakikisha kwamba unafanya jinsi neno linakuelekeza. Usikuwe leo hii neno linakuelekeza usiingie katika hii dhambi na unaingia na ilali, kumbuka watu wanakutazama. Tumeanza na kusema nini? Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kama umekubaliwa na Mungu, kuna mambo na ambayo hautayafanya. Kwa hivyo kumaanisha kwamba huyu mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari, yani hauna sababu ya kuwa ashamed, kwa sababu jana ulifanya 1 2 3 na uko ashamed kuzungumza kuhusu huyu Yesu, uko ashamed kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu eti jana ulionekana mahala fulani ukiwa mlevi, ulionekana mahala fulani ukiwa umefanya 1 2 3. Hapo unaona kunakuwa na ile ashamed, unakuwa na hiyo kuona aibu. Kwa sababu gani? Ndiyo umejitahidi na watu wamekujua wewe ni mtu na ambaye umekubalika na Mungu, lakini sasa unaingia unafanya mambo na ambayo sio ya kiungu. Pale unaanza kuwa mtu na ambaye una tahadhari, unaanza kuwa mtu na ambaye unaona aibu sasa hata kusimama mbele ya watu. Ina nakupea mfano tu na mambo na ambayo tunayaona, na ili uweze kuelewa mstari vizuri, kumaanisha ukishajitahidi pale kuonekana kwamba umekubalika na Mungu, pia jitahidi ufanye kazi ya Mungu pasipo na kuionea injili haya, pasipo na kuwa ashamed. Na utakuwa pasipo na kuwa ashamed ni wakati pia utazishika sheria za Mungu na kutembea nazo, na pia watu waone kweli huyu ni Mungu anayekutumia, kwa sababu vile unaozungumza na wao, kama jana umemtusi, nielezee utamuhubiria aje? Kama jana ulimuongelesha matope, kwa lugha mtaani tunasema vile, utasimamaje mbele ya madhabahu na umuhubirie ama umuongoze katika sifa ama umtendee 1 2 3, na ni kazi ya Mungu? Hautaweza. Kwa hivyo kumaanisha wakati mwingine tunasema hatujifurahishi kwa watu au hatujionyeshi kwa watu, lakini hapa neno limetuambia tujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari. Unapofanya mambo yanayostahili hautaona aibu. Ni kama mfano tu, upatane na mtu kwa barabara, akuulize njia ya kwenda mahala fulani ni wapi, umuongeleshe vibaya, muulize unaona anakifanana na map, then uende wewe uende zako, kisha mahali ulikuwa unaenda ukabishe mlango, ufunguliwe na yule mtu ulimuongelesha vibaya. Pale utapata unaona aibu hata kumuongelesha. Vivyo hivyo hii injili ya Yesu Kristo inatutaka tuwe watu na ambao tunatenda jinsi inavyosema, na ili wakati wote tusione aibu hii injili, kwa sababu tumetenda yaliyo mema. Na ndo sababu huyu Timotheo pia anazungumzia kuhusiana watu wanaotumika kanisani jinsi wanavyostahili kuwa, viongozi wa kanisa jinsi wanavyostahili kuwa, watu na ambao wanataka kuingia mbinguni jinsi wanastahili kuwa. Ndio usione aibu wakati unapowaambia wengine kuhusu huyu Yesu. Angalia, anamalizia na kusema ukitumia kwa halali neno la kweli. Neno la kweli ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na ndo maana ili neno tunastahili kulitumia kwa uhalali jinsi inavyostahili. Maana hili neno ni Mungu, na tukilitumia jinsi inavyostahili sisi ndio tutakuwa na manufaa, si Mungu. Ndio ufalme wa Mungu utakuwa na manufaa, lakini pia wewe utakuwa na manufaa ukilitumia neno la Mungu kwa njia halali, neno la kweli, the truth. Ukiujua ukweli utakuweka huru. Na Yesu Kristo anataka tulitumie kwa njia inayostahili, si njia ya kujifaidi, si njia ya kutake advantage of others, si njia ambayo haitatuonyesha kama watu waliokubalika na Mungu. Maana ukiangalia pale yote inataka tujionyeshe kuwa tumekubaliwa na Mungu, hata katika njia ya kutumia kwa halali neno la kweli. Na ndio maana Warumi anaelewa hili na anatuambia kwamba pale Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Unapoyaelewa, unapobadilishwa mawazo yako yatabadilishwa, kwa maana umelipokea neno la Mungu, limekolea ndani yako, umelitafakari na mawazo yako pale yanaanza kugeuzwa. Na pale ndio unaona sasa unaendelea kujitahidi kujionyesha kuwa mtu amekubaliwa na Mungu, Angalia, anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa nia zenu upya. Zitafanywa upya kwa kulisoma lile neno la Mungu na kufanya jinsi linavyokuambia ufanye. Maana utageuzwa hata nia zako. Mambo mengine ulikuwa unataka kufanya utaacha hata kuyafanya kwa sababu ya neno la Mungu, na ili mpate kujua mapenzi ya Mungu. Maana ukijitahidi utayajua mapenzi ya Mungu, na utayajua kwa sababu yeye umempendeza, yeye umekubalika na yeye, na ukishakubalika na yeye, yeye atakuonyesha mapenzi yake. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, huu ni mstari ambao nataka uendelee kutafakari, kujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kuwa ashamed, ukitumia kwa halali neno la kweli. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Ni asante na hata kwa kutufunza Baba, na ili tuweze kujitahidi tuonekane kwamba tumekubaliwa na wewe, tuwe mtendakazi na ambaye hayuko ashamed, tuwe mfanyikazi na ambaye anakupendeza wewe, na pia tuitumie hii injili kwa njia ya halali. Baba, tusaidie, maana tumeondoka katika hili neno. Baba, tusamehe, tunatubu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu, kuna hata kwa kusikiliza hili neno siku ya leo. Mungu na akubariki. Endelea kusubscribe kwa hii YouTube channel, nisaidie nifikie subscription 1000 na Mungu atakubariki. Asante sana kwa wale wote umesubscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza pale kwenye YouTube. Enda utafute Benson Mwanza, utapata mahubiri pale mengi, video zaidi ya 100 sasa 50, na Mungu atakubariki. Naitwa Benson Mwanza. Asante sana kwa wale 521 umesubscribe. Mungu na awabariki. Kwaheri kwa leo.